Na nyewe watu wa Hika ni mashahidi. Toka tumepata uhuru, watoto waliokuwa wanafaulu kwenda sekondari, akifaulu kwenye kijiji ni sherehe kijiji kizima, inakuwa ni story. Mwaka unapita miaka 5, shule yenu haijawahi kufaulisha. Kwa sababu gani? Sekondari zilikuwa ni chache, shule za msingi zilikuwa ni chache, kulikuwa hakuna walimu, hakuna vitabu. Na tumekwenda hivyo, baadaye mambo yakaanza kuwa mazuri kidogo, ilivyoingia awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano. Lakini toka Rais Samia ameingia madarakani, amewekeza kuliko rais yoyote kwenye elimu. Tumepewa bilioni 9 kwa ajili ya kujenga shule za msingi. Tumepewa zaidi ya bilioni 12 kujenga shule za sekondari. Hapa wilaya yenu ya Manyoni tumetoa bilioni 4 tunajenga sekondari ya Soya. Lakini tuna fedha nyingi zimeingia kwenye sekondari za kata. Unaweza ukaona uwekezaji kwenye elimu ni mkubwa sana. Nenda kwenye afya, ameweka fedha nyingi sana kuanzia kwenye zahanati mpaka hospitali za mkoa. Kwa miaka yake miwili amejenga hospitali 8 za wilaya mkoani Singida. Amekarabati hospitali za zamani 2. Amejenga vituo vya afya 22 kwenye mkoa wetu. Amejenga zahanati 220. Kwa kweli rais huyu anafanya kazi kubwa sana. Angeli hila umeme. Hivi mnajua tunapofika tarehe 30 mwezi huu wa 12, kila kijiji cha mkoa wa Singida kitakuwa kimepata umeme. Kuna wazee hapa wangewaambia siku moja tungeleta umeme Hika, wangekupinga miaka 5 iliyopita. Haijawahi kuwa ndoto yao. Wala walikuwa ukija kijijini diwani unaomba kura, wala hawakuulizi la umeme. Waliamini la umeme ni la watu wa mjini. Lakini Rais Samia anapeleka mwanga vijijini. Anawasha vijiji vyote vya nchi hii. Anapeleka simu kwa kasi kubwa. Anapeleka maji kwa kasi kubwa. Ndugu zangu, hatuna namna bora yoyote ni kumwombea Mungu afya njema, na endelee kuwa na heri, aendelee kututumikia. Kazi inayofanyika ni kubwa sana. Fedha zinazokuja halmashauri ni nyingi sana. Zamani halmashauri kwa wakikaa wanaulizana, ikija milioni 100 wanahangaika waitumieje. Leo hii wanapata tabu namna kutumia fedha sababu zimekuwa nyingi. Kwa kazi inayoendelea kwenye mkoa wetu ni kubwa sana. Ndugu zangu, leo hiki ni kijiji cha 60. Kila kijiji nimeenda, hakuna kijiji ambacho hakuna mradi umepewa fedha kwa miaka hii miwili na nusu. Hakuna. Na vijiji vingine kuna miradi miwili, kuna miradi mitatu, kuna miradi minne. Kwa ndugu zangu, kwa kweli mimi namuelewa Bwana Paul kwamba hapa shughuli yetu iwe ya pongezi tu. Kazi inayofanyika ni kubwa sana. Changamoto ndio maana tupo, lazima tuzitatue. Tunapata milioni 68 za zahanati. Nimewambia kila kitu kinafanyika sasa. Anasema Paul, tatizo tulilonalo ni matumizi mabaya ya ardhi. Wananchi wamevamia eneo la msitu, pesa zinalipwa za TTCL. Joshua anataka kuwanyang'anya wafugaji maeneo yao. Lakini diwani alisema tatizo walilonalo hapa ni matumizi bora ya ardhi. Na mimi niwaambieni watu wangu wa Hika, kama kuna jambo na waombeni msilifanyie masiara, ni matumizi bora ya ardhi. Hakikisheni mnauisha ule mpango wenu ili eneo la kuchungia lijulikane, eneo la kulima lijulikane, eneo la kujenga nyumba lijulikane, eneo la kujenga shule sekondari, ofisi za vijiji zijulikane, eneo la kutunza kwa ajili ya watoto wetu baadaye msitu wa reserve ulifanyeje lijulikane.
Na kwa kweli kwenye jambo hilo muwe wakali, msikubali watu wakawavurugia mpango wenu bora wa matumizi ya ardhi, ili tulinde misitu, tulinde maeneo ya malisho, tulinde maeneo ya kilimo, tulinde na maeneo ambayo tutaweza kuweka social services zetu. Kwa mimi niwaombe sana, nikuhakikishie Frenki, sisi na nitamwachia DC hapa, atasimamia, atashughulika na huyu mtu anaitwa Joshua kuhakikisha tunaondoa migogoro hapa kijijini kwetu. Watu wa TTCL kama wanaita fedha, DC fuatilia, tujue hela hizi anapokea nani na ziingie kwenye akaunti ya kijiji. Na mwenyekiti wa kijiji kwa
Yuko anazo hizo.
mwenyekiti wa kijiji nataka utujibu kuhusu hizo fedha, lakini mwenyekiti wa kijiji naomba jitahidi kila kota usome mapato na matumizi.
Asante mkuu wa wilaya, na fedha hizo mkuu wa mkoa alitoa kwa ajili ya kumlipa mlinzi na fedha ikabaki, kwa sababu tulikuwa tunatumia kwa kufungulia T-Pesa.
Sawa, sasa umetoa kumlipa mlinzi, hawa wangejuaje kama usome mapato na matumizi? Wanachokutaka hawa ni usome mapato na matumizi, kinachopatikana kijulikane na kimetumikaje kijulikane, kinachobaki tupeleke kwenye shughuli za maendeleo. Nimesikia mnasema kuna shule shikizi, mna vitu gani? Ndio kazi ya hizi nini, ya hizo fedha. Usiposoma mapato na matumizi unafanya watu wakufikirie vibaya. Kwa naomba wewe na serikali yako msome mapato na matumizi. Uhaba wa manesi, daraja la kuvuka mto kwenda shule shikizi ya Nkuneye, nadhani mtu wa TARURA umenisikia. Naomba hilo daraja uende ukapaone, uone tunachoweza kufanya ili tuwawekee kivuko watoto wetu waweze kwenda shuleni. Na ukishaenda kuona uje unipe taarifa kwamba umeona na unapendekeza nini. Na mimi niwaambieni wenzangu tunaotembea wote, hili jambo mimi sifanyi siasa, nakuja kufanya kazi. Kama ingekuwa ni hoja tu ya siasa ningekaa ofisini kwangu nikaambia wenye matatizo waje. Nimeamua kuwafuata wenyewe. Nia yangu nataka kutatua matatizo ya watu, na ndio kazi aliyonipa Rais Samia, nije niwe sehemu ya kutatua migogoro na matatizo ya watu. Analeta fedha nizisimamie vizuri. Kwa ndugu zangu, niwahakikishieni haya mliyosema tunakwenda kuyatekeleza. Rais Samia anawapenda sana. Naomba muombee heri na afya njema. Rais Samia ndio maana analeta fedha nyingi kwenye maendeleo kwenye mkoa wetu, ni kwa sababu anatupenda.